Hi my wonderful people, I hope you're doing good. Pia mimi niko sawa sawa. Tumeangalia, tumeona mambo ya Charles, vile Charles amejitokezea, amekuja, amejaribu vile anavyoweza. Siku ya kwanza amekabiliana na Elvis. Elvis aliact kuwa like alikuwa too hard on him, of which it's okay. Aya, Dev sasa ndio another one. Pia amejaribu, akajaribu akamtreat vile ilifaa kukuwa amrekodi, come on.
P
Aya, akanani, akajaribu vile anajaribu kunini, akajaribu vile anavyoweza. No, Dev amebetraywa sana and then there was no way angemupatia ile reception mzuri. Ehe. So now tukiangalia vizuri ile siku ule msichana huyu house manager alivyokuja, sistaka alivyokuja, sistaka alisema nini? Alisema kuwa walipata hizo messages ya kwamba tukiangalia walikuwa wana deal, wakasema wanamjua Anita, Anita sijui atafanya nini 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 nini, na tukaona kweli kuwa kumbe huyu msichana alikuwa amekujia Dave. Ikawa hivyo vile ilienda ikafika saa hii tumeona kuwa pia Charles amegusia pale. Wajua mtu ukiwa unachunguza kitu unakumbuka pia kule nyuma kulianzaje ama uliona nini, and then unaunganisha dots ndio ujaribu kuangalia vile kunaenda. Sasa huyu Charles pia anasema vile vile, akasema alijua huyu msichana ndiye alikuwa inciter, alikuwa complainer, wanasemanga complainer. Akafanya nini? Wa kutoa maneno kupeleka na kupanga vile wanavyopanga. Sasa huyu msichana Charles akaamua kumchukua yeye kwa sababu alijua wale wana, alijipanga vile alijipanga. Wale ambao mmesikia vile amesema, alisema walikuwa wanamtaka Dev na walitaka mtoto na Dev na nani na Anita, na yeye akaona acha niende nibebe wote, akacheza kama yeye. Na ni ukweli, kama unataka kubetray watu itabidi ucheze kama wewe. So Charles alikuwa na behave ni kama yuko side yao, kumbe yuacheza akiwa anatetea Dev vile amesema. Ukilinganisha story ya huyu msichana na ulinganishe na story ya yani ule msichana vile tulipata messages kwa simu ya sistake, na uje ulinganishe vile Charles alivyosema, ni kama za ingiana. Haya, Charles kweli mumeona vile hiyo reception amepata, Dave amemkabakaba ko, amefanya nini, akawa yoinua mikono. Najua hawa watu kuna njia zao wanazofanya. Hata OCS ambaye alikuwa kwa narcissist kabisa, unajua huyu ni narcissist, lakini siku hizi ikoje, yeye hata ndio yanyamaza. Maanake narcissist hawezi kuachia nafasi uongee, but this time round OCS ananyamaza, watu wanafanya vile wanavyotaka kufanya. Hata niliona ametumia Officer Dennis message, ametuma video ya kwamba msinione nimenyamaza, msione paka amenyamaza amenyeshewa mkafikiria, msione simba amenyeshewa mkafikiria ni paka. Amesema hivyo hivyo, of which pia mimi niliwaambia juzi, hamjaona OCS amebadilika. Hii ni kucheza na akili za watu, si ndio? Sasa pia Charles iweza kuwa pia vile vile amekuja na ile acheze na akili za watu kuwa amebadilika, ndio watu wamwamini, kwa sababu before walikuwa wanakuja kama villain, kama wakora, kama majambazi, wanakuja na ujeuri wao. Lakini saa hii Charles amekuja akiwa amenyenyekea from Elvis wakimhandle hadi vile Dave ako. Kitu kinachonishangaza zile message vile anavyoelezea kuhusu hapo na msichana wa Dave ule wa mfanyikazi, and then ukuje uone amesema alienda akamsave Officer Ibrahim na wakaongea kwa simu kweli. Maanake tulikuwa tunasema kama ni Ibrahim basi na apige simu tuongee na Ibrahim tumsikize, na ni kweli Ibrahim ameongea akiwa tumesikia sauti ni ya Ibrahim, so hatuwezi kujua bado ni tumwachie Mungu, kwa huwezi jua kama Ibrahim pia alikubali kuingia kwa wale watu, akawa sasa atapanga wewe itabidi uongee ya kwamba uko sawa, iwe ni hivyo. Hauwezi kujua. Hapa ni kuachia Mungu kila kitu, watu wangu. Juu wale wanakuforce, it's either you join them or you die. So huwezi kujua pia kama Ibrahim alifosiwa kujoin ama kudai akaamua kujoin, you never know. It's just an example. And then waamue kusema ndio hawa watu watu trust, acha tutumie sauti ya Ibrahim. Obvious watatuuliza kuhusu Ibrahim and then waongee na Ibrahim, Ibrahim ashike simu, hatujui.
Na Dave amesema ataongea na Ibrahim siku ingine apange waonane, na ni sawa, good luck. Kwa hivyo hatuwezi kujua kama ni ukweli ama ni nini kinaendelea hapa. Kilichoko tu ni kumwachia Mungu afanye mambo yake, manake Elvis alioteshwa kwamba kuna mtu ambaye Mungu atatuma aje awaoneshe kwa mavingumu, na yule mtu akaja the following day in the morning akawa ni huyu Charles. Elvis kumpokea, aliona ni kweli Mungu amekuleta, ndio maana Elvis akawa yompokea vile vile. Sasa sijui tujaribu kuamini like 50% tuwekelelee kwa pale kwa Elvis, kwa sababu ni mtume anamuingilia, anamuonesha vitu. Tuone ni kama Elvis vile alikuwa na ile courage, hakuwa na wasiwasi. Tuone yaweza kuwa ni sawa ama tufanyeje. Ni hapo tu tuachie Mungu kila kitu, tuzidi kuomba and everything is gonna be fine. Yeah, ni hiyo tu watu wangu.